Pride.
Ziara ya watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah Dangote na Prince Nillan nchini Tanzania ilimalizika kwa hisia kali wakati wa kuagana na baba yao jijini Dar es Salaam. Diamond aliwasindikiza wawili hao hadi uwanja wa ndege walipokuwa wakirejea kwa mama yao Zari Hassan nchini Afrika Kusini. Jamaa huyo alionyesha video zao kipindi cha kuagana chenye hisia kali katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Katika video hizo, bosi huyo wa lebo ya WCB alionekana akiwakumbatia wanawe kabla ya kuwapungia mkono wa kuwaaga. Binti yake Tiffah hakuonekana kuwa tayari kumwacha na hata alilia huku akimpungia mkono na kumuaga. Na nukuu alichokizungumza, "Tutaonana na kupenda, ni sawa, nitakuja, nitakuja," Diamond alimwambia binti yake huku akimuaga. Yeye pia alionekana kujawa na hisia huku akiondoka katika eneo la kuaga abiria la uwanja huo wa ndege. Tiffah na Nillan walitua Tanzania Ijumaa iliyopita na kupokelewa kwa furaha na baba yao huyo Diamond kwenye uwanja wa ndege. Inaaminika kuwa dhumuni la ziara hiyo ilikuwa ili wapate kusherehekea sikukuu ya Eid pamoja na mzazi wao huyo na familia yake nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Mama yao mwana socialite Zari Hassan ambaye hivi majuzi tu alifunga ndoa na mchumba wake Shakib Cham Lutaaya, hata hivyo hakufuatana nao katika ziara hiyo kama ilivyokuwa katika siku za nyuma. Wakati akiwapeleka nyumbani baada ya kuwalaki Ijumaa usiku, Diamond alionekana kufurahi sana kuwaona tena. Huku akirekodi tukio hilo, aliwaomba wanawe kuwasalimia Watanzania na kuwajulisha kuhusu ziara yao. Na nukuu maneno yake, "Baba Nillan, isalimie kamera, sema hello Tanzania, tuko hapa kutoka Afrika Kusini," Diamond aliwaambia huku akirudia maneno yake. Aliendelea kusema hivi na nukuu maneno yake, "Tiffah yuko hapa, unaendeleaje kipenzi Tiffah?" alisema Diamond huku akimuonesha binti yake kwenye kamera. Tiffah na Nillan hata hivyo hawakuonekana wachangamfu, labda kutokana na uchovu wa safari ya kutoka Afrika Kusini hadi Tanzania. Wakati watoto wake wakiwa wamesafiri kuelekea Tanzania, Zarina Hassan na mumeo mwenye umri wa miaka 31 walishiriki muda wa pamoja na kujivinjari katika sehemu mbalimbali za burudani nchini Afrika Kusini. Wawili hao ambao pia wamekuwa pamoja na marafiki wengine walinasa baadhi ya kumbukumbu nzuri kwenye kamera. Katika moja ya video alizoposti, Zari alisikika akisifia muonekano wa mpenzi wake huyo mdogo kwa umri, na nukuu maneno yake, "Usiku wetu mpenzi unakaa vizuri," Zari alimwambia Shakib. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.